Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema licha ya mafanikio yaliyofikiwa katika juhudi za kupambana na UKIMWI, bado janga hilo linabaki kuwa tishio kwa ustawi wa maisha ya watu na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani iliyofanyika katika kijiji cha Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Harakati za maadhimisho ya siku hii hulenga zaidi katika kuongeza uelewa kwa jamii yetu juu ya maradhi ya UKIMWI, kuishajiisha jamii kujiepusha na mambo ambayo yanachangia maambukizo ya VVU, kueleza mafanikio, changamoto na mkakati na mikakati itakayosaidia katika kudhibiti maradhi haya.
Amesema kuwa ingawa Zanzibar imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufikia malengo ya kudhibiti UKIMWI, ikiwemo kiwango cha chini cha 1% ya maambukizi hapa visiwani, uchambuzi wa takwimu mbalimbali unaonesha kwamba bado kuna baadhi ya makundi hayajaweza kufikiwa ipasavyo na huduma zinazotolewa. Mheshimiwa Othman amebainisha kuwa wanawake katika visiwa vya Unguja na Pemba wanaonekana kufanya vyema katika kuzifikia na kuzitumia huduma zinazotolewa za ushauri na saha, upimaji wa virusi vya UKIMWI VVU na kuvipunguza mwilini, na pia matumizi ya dawa za kupunguza makali ya virusi ARV.
Ndugu wananchi, aidha hali bado si ya kuridhisha katika kufikia malengo yaliyowekwa kwa upande wa makundi maalum. Haya ni makundi ambayo yanahitaji kipaumbele kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizo ya VVU. Hatuna budi tushirikiane kujifanyia tathmini na kuondosha vizingiti vyote ambavyo vinazorotesha upatikanaji wa huduma kwa makundi haya.
Akieleza changamoto mbalimbali katika kukabiliana na janga hilo zikiwemo za unyanyapaa na kushindwa kujielewa kwa baadhi ya makundi athirika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Salum Mkuya amesema kuwa kupitia Tume ya Kudhibiti UKIMWI Zanzibar, serikali inahakikisha inaandaa mbinu mbalimbali ili ifikapo mwaka 2030 yasiwepo maambukizi mapya hapa visiwani.
Lengo letu kubwa tunalokwenda nalo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunasambaza kwa nguvu elimu kuhusiana na virusi vya UKIMWI, kuhusiana na UKIMWI, kuhusiana na mambo ambayo yanachochea maambukizo mapya ya virusi vya UKIMWI, na tunakuja na mkakati mpya wa kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tunakuwa hatuna maambukizo mapya hapa Zanzibar.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bwana Rashid Hadidi amesema kuwa hadi kufikia maadhimisho ya mwaka huu bado idadi ya maambukizi ya UKIMWI katika mkoa wake inabaki kuwa kubwa kulinganisha na mikoa mingine ya Zanzibar kutokana na kukithiri kwa vituo vya ulevi, mabaa, kumbi za starehe, uwepo wa kiasi kikubwa cha vitendo vya ngono zembe.
Hali ya UKIMWI katika mkoa wetu hasa wilaya hii niseme kwamba sio nzuri, kwa sababu wilaya hii inaongoza kwa maambukizo hayo. Kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaona yanayochangia shughuli hiyo. Sehemu hizi ni sehemu hatarishi, sehemu ambayo kunakuwa na magoma mengi, kuna mikusanyiko mingi hasa nyakati za usiku, kuna mabaa mengi, kuna ngono zisizokuwa hazina utaratibu. Mheshimiwa, kwa kweli hayo ndio hali halisi ambayo tunayo.
Harakati za maadhimisho ya siku hii hulenga zaidi katika kuongeza uelewa kwa jamii juu ya maradhi ya UKIMWI, kuishajiisha jamii kujiepusha na mambo ambayo yanachangia maambukizi ya VVU, kueleza mafanikio, changamoto na mikakati itakayosaidia katika kudhibiti janga hili, kuwafariji, kuonesha mshikamano kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI na kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao kutokana na balaa hilo.